Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Okay.
Osman Kazi, lengo kubwa hasa kabla ya kurejea tena kwa Lucy Lalika, pengine na wasikilizaji walikuwa wanatusikia, tukio la penati lililoamuliwa na mwamuzi kwamba bwana, hii inapaswa kuwa penati. Watu wanahisi kwamba haikuwa penati kwa sababu mchezaji wa Namungo alianza kucheza mpira, au kuna kitu gani cha ziada ambacho unaweza kukieleza?
Gilbert, kama unavyojua napendaga sana mimi kuzungumzia tukio nikiwa na picha halisi. Kwanza awali ya yote nipende kusifu akili ya Feisal Salum kwamba amejaribu kumhadaa mwamuzi kwa faida ya timu na amefanikiwa kumhadaa mwamuzi kwa faida ya timu. Ni tukio ambayo iko wazi kabisa, hakuna namna yoyote Feisal Salum pale alichezewa foul. Feisal Salum alikuwa anaumiliki mpira, lakini defender wa nani wa Namungo ali anaitwa Hamis.
Hamisi. Hamisi.
Ah, okay. Yeah, sawa. Nimepata jina yake hapa kwenye updates zetu hapa ya Hamis Halifa.
Hamisi Khalifa,
Kwa hiyo nimejaribu kuangalia ile tukio nikacheka sana, nikasema hapa Kipenga imeshapata topic ya kuongelea siku ya Alhamis saa 3:30 usiku kwenye Azam Sports HD1. Lakini kwa hakika kabisa ile haikuwa ni penalty ya, na hata kadi nyekundu iliyopeleka yule Hamis kuonyesha hiyo kadi nyekundu ni kutokana na jazba ya kwamba walikuwa wamepania kuchukua pointi 3 mbele ya Yanga, haswa ukizingatia walitoka kufungwa mechi iliyopita dhidi ya watani wa Yanga Simba. Wakaona hata hii ni siku ambayo tunatakiwa tunufaike nayo. Sasa kuja kutoa maamuzi ya penalty kwenye mazingira kama yale, mchezaji yeyote anaghadhibika na kitendo alichokifanya si cha kiwana michezo, alienda kumpiga mwamuzi na nani na mpira. Yani kwa kweli hata mimi hiyo haikunifurahisha hata kidogo, na naamini kabisa kwamba shirikisho bodi ya ligi itachukua maamuzi yanayostahili.
kamati ya saa 72.
Exactly, chini ya Kamarada. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba ile kwa penalty hakika sio penalty, lakini at the same time kadi nyekundu ilistahili kwa kosa ambalo alifanya.
Hiyo ni matukio mengine najua mpaka mtu ukae utathmini uangalie. Kuna wengine wanasema, kuna wakati wanasema kwamba Namungo pia walipaswa walistahili kupata penalty. Mengine yote tutakuja kuyaangalia kwenye kipenga cha mwisho na kujua, lakini hii kuhusiana na Young Africans ni Feisal Salum alimhadaa mwamuzi na mwamuzi akaingia kingi, basi ndio hapo naingia pale kwa makosa ya kibinadamu, lakini kadi nyekundu ilikuwa sawa sawa.
Kwenye kipenga cha mwisho bila shaka.
Niliona Masoa alipewa kadi ya njano eh?
Ndio Masawe alionyesha kadi ya njano kwa ile ni tunaita sport wanasema kwamba decent by action.
Kadi ya njano.
Alionyesha utovu wa nidhamu kwa vitendo. Sawa, kwa hiyo alistahili kuonyeshwa kadi ya njano pale, alistahili kabisa kuonyeshwa kadi ya njano. Tena ukizingatia kwamba ni kiongozi wa timu alafu unachukua maamuzi kama yale, kidogo hayapendezi.
Naam.
Lakini all in all, yote haya yalitokana na kitendo cha mwamuzi kutoa penalty katika tukio ambayo haikustahili kuwa penalty.
Na swali kidogo namuuliza kwenye mwendelezo hapo matukio ya ligi kuu.
Naam. Sawa.
Jana kwenye mechi ya saa 8, mechi ya kwanza kati ya Prison dhidi ya Mbeya Kwanza.
Ndio. Ndio.
Prison alishinda magoli 2-1.
Ndio.
Goli la pili lilifungwa na Jeremia Juma.
Ndio.
Baada ya kufunga lile goli, Jeremia alikimbia mpaka kwenye ukingo wa uwanja.
Ndio.
Then wale mashabiki wakawa wamemfuata, akaanza kuwapa na mikono na
Perimeter fence.
baada ya pale akarejea uwanjani na mwamuzi akafanya chochote.
Ndio.
Kwangu mimi alistahili kupewa kadi ya njano. Unasemaje?
Exactly. Unaambiwa huruhusiwi kwenda kushangilia kwenye perimeter fence. Sasa tunapozungumzia perimeter fence ni uzio wa washabiki. Sasa yeye anavyo, kwa sababu huwezi ukajua pale nani wa kwako nani sio wako, mtu anaweza akamjeruhi pale. Kwa hiyo kitendo kile IFAB wamesema wazi kabisa usiende kushangilia kwenye perimeter fence, na ukienda kushangilia kule kwenye perimeter fence utaonyesha kadi ya njano. So, kwa hiyo alistahili kuonyesha kadi ya njano ambayo
hakuonyeshwa.
Hakuonyeshwa. Yeah.
Asante sana.